Hujambo mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba popote pale ulipo. Karibu sana katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Leo kipindi hiki kama alama ambavyo inaionyesha ni alama ya mwenge, ikiashiria kwamba tuko katika viunga vya jiji la Arusha. Kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo tutakwenda kuangazia uuzaji wa viwanja vya Safaricity, viwanja ambavyo viko eneo la Mateves hapa Arusha. Ni viwanja kwa ajili ya uwekezaji, nyumba za makazi, viwanda vidogo vidogo, lakini pia majengo ya biashara na majengo ya ofisi. Mimi ninayekualika katika kipindi hiki naitwa Domina Rwemanyila. Kwa niaba ya direkta yangu William Bukuru, karibu tuwe sote.
Kwa majina anaitwa Tobias Cosmas, ni afisa mauzo wa Shirika la Nyumba mkoani Arusha. Hapa nilipo nipo katika mradi wa Safaricity uliopo jiji la Arusha. Mradi wa Safaricity upo eneo linaloitwa Burka Mateves, ni kilomita 13 kutokea Arusha mjini kufika ndani ya mradi wa Safaricity, na ni kilomita 3 kutoka Arusha Airport kufika ndani ya mradi wa Safaricity, na ni kilomita 50 kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa KIA. Mradi wa Safaricity ni mradi uliofuata taratibu za mipango miji. Ni mradi ambao una miundombinu yote ikiwemo maji, umeme, barabara na hata umepitiwa na barabara ya Afrika Mashariki ambayo ni bypass road ambayo imepita upande wa mashariki mwa mradi wa Safaricity. Mradi wa Safaricity umetoa fursa mbalimbali katika uwekezaji. Ni mradi ambao umegawanyika kwa kufuata taratibu zile za mipango miji. Kuna viwanja kwa ajili ya makazi, kuna viwanja kwa ajili ya biashara, kuna viwanja kwa ajili ya taasisi mbalimbali ikiwemo maofisi, kuna viwanja kwa ajili ya viwanda vidogo vidogo. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, tunawakaribisha katika uwekezaji ndani ya mradi huu wa Safaricity, maana ni mradi unaotoa fursa na hata malipo yake unalipa taratibu kwa kila mwezi bila kuumia.
Mradi wa Safaricity bado una viwanja vingi sana, karibu sana, ni kutoe hofu Mtanzania, lakini pia kwa mtu ambaye sasa anahitaji kuweza kumiliki kiwanja atafika ofisi za Shirika la Nyumba zilizopo karibu naye, lakini pia kutoka hapo utapatiwa ramani kulingana na viwanja vilivyokuwepo, ni vya saizi tofauti tofauti, lakini kutoka hapo utaweza pia kuona kiwanja na eneo husika, ndipo utaweza kupewa form ili kuweza kujaza information zako na pia system za shirika ziweze kukutambua. Na kutokana na hiyo, ukikamilisha ujazaji wa form utapewa control number ili kuweza kulipa 25%. Haya ni malipo ya awali kwa ajili ya ununuzi wa kiwanja. Ndipo utaweza kuanza kulipa taratibu 75% iliyobaki, ambayo inalipwa kwa muda wa miaka 3 kwa viwanja vya makazi, lakini pia miaka 5 kwa viwanja vya biashara na viwanda vidogo.
Baada ya kumaliza malipo yako kwa 100%, shirika litajiridhisha kisha litakupatia hati miliki ili uweze kuendeleza kiwanja chako kwa kufuata taratibu za mipango miji.
Naam, mtazamaji, baada ya kuwasikiliza maafisa mauzo wa Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Arusha, na sasa moja kwa moja nimeingia katika eneo la mradi kama ambavyo unashuhudia, lakini haya atakwenda kutueleza mhandisi Amani Tongola nini hasa ambacho kinaendelea katika eneo hili la mradi wa viwanja vilivyotolewa na Shirika la Nyumba la Taifa hapa Safaricity.
Kinachoendelea sasa hivi, tunafanya kazi ya ufunguzi wa barabara mpya kwenye eneo hili ambalo linaitwa ni Town Houses, ambalo kwa sasa halina barabara. Kwa hiyo tunachofanya hapa ni kufungua hizi access road ili watu waweze kufikia viwanja ambavyo wameuziwa na Shirika la Nyumba la Taifa kwa urahisi zaidi. Na zoezi hili tunalolifanya hapa ni kuhakikisha kwamba kila mnunuzi wa kiwanja ambaye anafika kuona eneo lake anaweza kupita kwa urahisi na kukifikia kiwanja chake eneo lile ambalo amenunua. Na kazi ambayo hii tunaifanya hapa ni kazi ambayo tunategemea ndani ya siku 10 tutakuwa tumekamilisha kabisa barabara zote zinazoingia kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo kazi hii tunayoifanya ni grading na compaction kuhakikisha barabara zote zinapitika vizuri pasipokuwa na changamoto yoyote. Kwa sasa, kwa sababu ya eneo hili bado halijafunguliwa, linapitika kwa changamoto, lakini tukishafungua na barabara zote zikawa zinaonekana, kila mnunuzi ataweza kufikia eneo lake kwa urahisi kabisa.
Lakini je, kama ambavyo tunaona katika eneo hili la mradi, kwa nini mmeegemea zaidi katika eneo hili ambalo tupo hapa, tofauti na kule Mikumi, Tarangire na kadhalika?
Maeneo yale tayari tumeshayafungua na tayari yanapitika kwa urahisi. Eneo hili bado hatujalifungua. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni kufungua hizi barabara ili wanunuzi waweze kufikia kwenye maeneo yao. Ndio maana tumeelekeza nguvu hapa kuhakikisha kwamba wanunuzi wetu wanaweza kufika kwenye viwanja vyao pasipokuwa na changamoto yoyote.
Wanunuzi mnaweza mkafika katika viwanja wakati mnakuja kununua pasipokuwa na changamoto yoyote, kama ambavyo unajionea kazi ikiwa inaendelea ya kuweka vizuri barabara hizi ili unapofika eneo hili basi uweze kufika kwa urahisi. Anaitwa Amani Tongola kutoka Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Arusha. Kipindi Maisha ni Nyumba. Tutaendelea na kipindi chetu, tupate mapumziko mafupi.
Tazama, upo kwenye lango la urithi wa dunia na hifadhi za kimataifa. Panda mlima Meru na jionee mandhari ya kuvutia na maporomoko ya Tululusia. Safiri nasi mpaka katikati ya jiji la kitalii. Hii ni Arusha. Hapa nakutana na mradi wa kisasa uliopangiliwa vizuri. Ni Safari City Arusha. NHC inaendelea na punguzo kubwa lao la 40% kwenye bei ya viwanja inavyouza kwa matumizi mbalimbali. Mradi wa Safari City ulio karibu kabisa na uwanja wa ndege wa Arusha na unaopitiwa na barabara ya kimataifa ya Afrika Mashariki umesheheni huduma zote muhimu. Usichelewe, miliki kiwanja chako sasa kwa kulipia kidogo kidogo kwa muda wa miaka 3 hadi 5 kwa angalau shilingi 130,000 kila mwezi. Usikubali kupitwa. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0758 22 32 40, barua pepe sales@nhc.co.tz, tovuti au kupitia mitandao ya kijamii au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Naam, mtazamaji, na sasa nimeingia katika eneo la Mikumi 1. Ni eneo ambalo liko ndani ya mradi wa viwanja vya Safari City. Hapa nakutana na mmoja kati ya wale ambao wameweza kununua kiwanja katika eneo hili. Atakwenda kujitambulisha jina lake na hatua mbalimbali alizopitia hadi leo hii anaishi katika eneo hili la Safari City. Karibu.
Asante. Mimi ni Shenaz Abdurrahim Omar. Nilikuwa naishi Moshi. Nilisikia kuhusu viwanja vinauzwa katika mkutano fulani ilifanyika ya kijiji kwamba kuna city wanaanzisha na wanauza plot. Mume wangu ni Mwingereza, nilikuwa nimeolewa kule, lakini baada ya retirement tuliamua tu ishi huku. Kwa hiyo nikapata kiwanja, nimefurahi. Nimepata viwanja, kwanza nilinunua moja, alafu nikaongeza ya pili pia, na tumeanza kujenga mwaka wa 2018 ndio tumeanza kujenga, kutengeneza foundation mpaka mwaka jana 2020 imekamilika, na bado unaona ujenzi unaendelea, na eneo yenyewe tunafurahi sana, yani ilikuwa baridi na nzuri kama kule tulivyo.
Zile hatua ambazo ulikuwa umepitia awali wakati unanunua hiki cha kwanza na gharama zake, baadaye ukahamia kununua cha pili, utaratibu unauona ulikuwaje?
Ulikuwa vizuri tu, nililipa cash yote. Baadaye nikajua kwamba hii wanatoa kwa awamu, ikabidi iwe rahisi kwangu, nikanunua na nikalipia kidogo, baada ya mwaka nikamalizia. Vinginevyo tunafurahi sana kuhamia hapa.
Naam, mtazamaji, basi kama ambavyo umemsikia mmoja kati ya wananchi walionufaika na mradi huu wa Safari City katika eneo hili la Mikumi, na hii kama ambavyo mwenyewe amesema, kutokana na utaratibu uliotolewa na Shirika la Nyumba la Taifa wa kulipia kidogo kidogo, kwa mwezi unalipia 130,000, imempa nafasi yeye kwanza kupata kiwanja cha kwanza, alafu kisha akaongeza cha pili, lakini akaona haitoshi, akatamani sana aongeze na cha tatu kutokana na unafuu uliopo.
Lakini akakuta kwamba eneo ambalo alikuwa anatamani aongeze tayari limekwisha pata mnunuzi mwingine. Anaitwa Shinazi, ni mmoja kati ya wananchi walionufaika na mradi huu wa Safari City, fursa iliyotolewa na Shirika la Nyumba la Taifa kwa wananchi sehemu mbalimbali. Naam, mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu. Kumbuka leo kipindi kinakujia kutoka jijini Arusha, ni katika mradi wa Safari City. Shirika la Nyumba la Taifa limetenga viwanja vingi tu katika eneo la Burka Mateves, karibu kabisa na uwanja wa ndege wa Arusha, lakini jirani kabisa na barabara ya Afrika Mashariki, ambako huku kuna viwanja kwa ajili ya wawekezaji, taasisi, makampuni, lakini pia hata watu binafsi, ikiwepo ofisi na pia hata makazi. Kama unavyojionea tayari mmoja wa wananchi amekwisha changamkia fursa hii, amekwisha jenga nyumba yake, yuko katika hatua za mwisho kabisa kupaka rangi ili aweze kuhamia katika nyumba yake hii. Viwanja bado vipo, na utakumbuka kwamba wewe ambaye unanunua kiwanja katika eneo hili la Safari City utakuja na ramani yako, lakini tu itahakikiwa katika kuhakikisha kwamba je, inafuata taratibu zilizowekwa kwa mji wa Safari City, lakini pia zinazingatia suala zima la mipango miji. Katika eneo hili la Safari City kuna sehemu ambako zinajengwa nyumba za chini, nyumba za makazi, lakini pia kuna eneo lingine ambapo panajengwa nyumba za ghorofa kulingana na uwezo wa mnunuzi ambaye amenunua kiwanja sehemu ambayo inahitajika kujengwa ghorofa. Hii ni sehemu mojawapo. Hii ni nyumba ya ghorofa ambayo mnunuzi amenunua eneo hili ambalo linampasa kujenga ghorofa. Kwa hiyo hapa yeye yuko katika harakati za kujenzi, kama ambavyo tunaona anaendelea na utekelezaji wa ujenzi wa jengo la ghorofa kwa ajili ya makazi. Eneo hili ambapo linajengwa jengo hili la ghorofa ni eneo la Tarangire. Kumbuka tulitoka eneo la Mikumi ambako huko tuliona nyumba za chini, lakini katika eneo hili zinajengwa nyumba za ghorofa. Ni mji wa kisasa, mji wa kihistoria, mji ambao utakwenda kubadilisha mandhari ya jiji hili la Arusha. Na si hii tu, katika eneo hili la Tarangire tayari mwananchi mwingine naye amekwisha anza ujenzi wa jengo la ghorofa kwa ajili ya makazi. Fursa inatolewa na Shirika la Nyumba la Taifa, nawe mwananchi unakaribishwa kuchangamkia fursa hii.
Kwa majina naitwa Devota Zefrini, mimi ni afisa mipango miji katika huu mradi wa Safari City. Safari City tunaita ni satellite city, yani kitovu cha mji, na ni mji ambao unakuwa umeanzishwa kwa lengo la kupunguza msongamano katika mji mkubwa. Ni mji ambao ndani yake unakuwa na kila kitu. Ninaposema kila kitu namaanisha kwamba kuna maeneo ya makazi, kuna maeneo ya biashara, kuna maeneo ya kama hoteli, sehemu za kuenjoy na vitu kama hivyo. Yaani unaweza ukakaa ndani ya mji, ukafanya shughuli zako ndani ya mji na ukapata zile enjoyment au refreshment ndani ya mji. Katika mipango miji tuna vile viwanja tunaviita vya ujazo wa chini, tuna viwanja vya ujazo wa juu na tuna viwanja vya ujazo wa kati. Sasa ili kuleta hali fulani ya kivutio katika mji wetu wa Safari City, tukapangilia kwamba ile sehemu ambayo tunaita ujazo wa juu, yani high density, ni eneo ambalo kutajengwa nyumba za chini, yani nyumba ambayo sio gorofa. Alafu ile ujazo wa kati, yani medium density, ni eneo ambalo kutajengwa nyumba za gorofa moja. Alafu ile ujazo wa chini ambao ni tunasema ni low density, ni sehemu ambapo kutajengwa nyumba ya gorofa 2 hadi gorofa 3. Katika mji wetu wa Safari City tuna viwanja vya size tofauti tofauti. Kwenye ujazo mkubwa, yani high density, tuna viwanja vya size kuanzia mita za mraba 300 mpaka mita za mraba 500. Tunapokuja kwenye ule ujazo wa kati tuna viwanja kuanzia mita za mraba 600 mpaka mita za mraba 1000. Alafu tuna ujazo wa chini ambapo ni kuanzia mita za mraba 1100 mpaka 1700. Na hasa dhumuni la kuvitenga katika saizi tofauti tofauti ni kwamba Safari City ni mji ambao umemlenga kila mtu. Yaani umelenga watu wa kipato cha chini, kipato cha kati na kipato cha juu. Kwamba kila mtu awe na uwezo wa kupata kiwanja kulingana na pale mfuko wake ulipo au pesa yake inavyomruhusu. Kwamba nahitaji kiwanja kidogo cha saizi ya mita za mraba 300 nitapata, nahitaji saizi mita za mraba 800 nitapata, nahitaji mita za mraba 1000 nitapata. Katika huu ujazo wa viwanja, kwenye taratibu za ujenzi mwananchi anatakiwa kuzingatia Asilimia ya ujenzi, yani tunasema plot coverage. Moja kati ya vitu ambavyo tunazingatia katika mradi wa Safari City kumsimamia yule mteja wetu ili aweze kujenga katika tunasema standard, yani hali ambayo itatengeneza mji wetu vizuri, kwamba sio mtu achukue eneo alijenge eneo lote, hapana. Tunamguide kwamba kama hiyo ujazo wa juu anatakiwa kujenga 40% tu ya kiwanja chake na 60% ibaki. Lengo la kubakiza hiyo 60%, tunawashauri pia wananchi kupanda miti, ambapo kila mwananchi au kila mkazi mmoja akipanda mti mmoja katika eneo lake, tutakuwa na mji ambao utakuwa na kijani, mji ambao utakuwa unavutia. Lakini pia ni kwa ajili ya kubakiza eneo kwa ajili ya bustani. Hata wewe mwenyewe umekaa ndani unatakiwa kupata angalau kidogo nje sehemu ya kurelax, kupata hewa safi, unakuwa na bustani yako pale nje, lakini pia unakuwa na parking. Inakuwa ni sehemu fulani ambayo imejitosheleza. Usimamizi wetu hauishii tu ofisini, ila mteja anapomaliza malipo ya kiwanja chake na kuanza kujenga, tunahakikisha tuko site kuangalia anavyoanza ile setting ya msingi, kuhakikisha kwamba amejenga katika lile eneo analotakiwa kujenga. Lakini dhumuni kubwa pia la kuwa site, mteja anapoanza ujenzi, tumeuza viwanja kwa watu wa sehemu tofauti tofauti, sio Arusha tu, kuna nje ya Arusha, yani tumeuza Tanzania nzima. Kwa hiyo pia itasaidia hata yule ambaye hayuko pale site usalama ama uhakika wa eneo lake, kwamba mwingine asiingie kwenye sehemu ya mtu mwingine, kwamba mtu ajenge ndani ya eneo lake, lakini pia azingatie lile eneo ambalo tunasema plot coverage, kwamba lile eneo ambalo anatakiwa kujenga, basi tunahakikisha kwamba amejenga kwenye eneo lile husika, na ile asilimia inayotakiwa kubaki tunajiridhisha kwamba imebaki kama inavyotakiwa. Niwatoe tu wasiwasi wananchi kwamba katika mradi wa Safari City mtu anakuja na mchoro wake mwenyewe, sio kwamba tunakuchagulia shirika kwamba hapa utajenga nyumba hii au wote mnatakiwa kujenga nyumba aina hii. Hapana, tunakuruhusu kujenga nyumba ya ndoto yako. Sisi tunachofanya kama shirika tunasimamia vile vigezo ama masharti ya sehemu husika, kwamba kama eneo lako lilonunua ni kwa ajili ya kujenga nyumba ya kawaida au nyumba ya chini, basi kunajengwa nyumba ya chini. Kama ni sehemu ya ghorofa moja, unajenga nyumba ya ghorofa moja, lakini ni aina gani ya nyumba, ni design imekaaje, hilo ni mteja mwenyewe unachagua. Mji wa Safari City ni mji ambao umesanifiwa kisasa zaidi, ambapo tuna barabara za ukubwa tofauti tofauti, tuna barabara za mita 30. Hizi ni barabara ambazo ni kubwa, ambazo hizi lengo lake ni kuruhusu magari kupita, magari makubwa kupitisha watu wanaokuwa wanatoka kutoka nje ya miji kuingia ndani. Tukimaliza hizo barabara za mita 30, tunaingia kwenye barabara za mita 20 ambazo zinaenda pia zinapungua, zinazidi kusogea. Hizi barabara za mita 20 zinakuja kupokelewa na barabara za mita 15. Alafu tunapoingia sasa kwenye makazi tunakutana na barabara za upana wa mita 10. Ni barabara ya kutosha kabisa, ndo zinapita kwenye makazi zinaingia kabisa ndani. Lakini pia katika ndani ya mji wa Safari City tumebuni barabara ambazo ni za watembea kwa miguu tu. Hii lengo ni kufanya kwamba mji unakuwa active, ama mji utakapokamilika pale, watu wanaweza wakawa na sehemu ambazo wanaweza wakafanya mazoezi, wakatembea, wakaendesha baiskeli bila kubugudhiwa. Mteja anapomaliza malipo ya kiwanja chake, tumeshamkabidhi hati yake. Anapotaka kuanza kujenga, sisi tunamsaidia katika upatikanaji wa kibali cha ujenzi. Na tunafanya hivyo, lengo ni kumpunguzia mteja wetu usumbufu, zile habari za nenda rudi nenda rudi. Na sisi kama shirika tunafanya bila gharama yoyote ile. Mteja atakachotakiwa kufanya ni kuna yale malipo ya kulipia kile kibali cha ujenzi, ndio mteja atatakiwa kulipa pale halmashauri ya jiji la Arusha. Kwa niaba ya Shirika la Nyumba la Taifa, tunapenda kuwashukuru sana mamlaka mbalimbali za hapa jiji la Arusha, kama mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira AUSA, kuna halmashauri ya jiji la Arusha, kuna TANESCO na mamlaka nyingine na wadau wote ambao wamekuwa na sisi bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba tunaendeleza mji wetu wa Safari City. Katika dhana nzima ya mipango miji, unapokuwa na idadi fulani ya watu, kuna huduma za kijamii pia lazima zizingatiwe katika eneo husika. Na hilo katika mradi wa Safari City tumelizingatia, ambapo tuna huduma mbalimbali za kijamii, kwa mfano kama shule, ambapo tuna shule za awali, tuna maeneo kwa ajili ya kujenga shule ya awali na kuna shule za msingi. Hii lengo ni kwamba kuwawezesha wakazi wa mji wetu wa Safari City, lakini wale pia walioko jirani kupata huduma, kupata elimu kuanzia zile za awali mpaka za msingi. Lakini pamoja na hiyo pia kuna maeneo ambayo tumeacha wazi ambapo tunawakaribisha wadau mbalimbali wanaweza kuwekeza labda kwa ajili ya shule za sekondari, pia zinaweza zikajengwa pia.
Lakini katika hiyo swala la huduma za kijamii, kwa kuzingatia kwamba idadi ya watu kama nilivyosema awali kwamba tunaposema satellite city ni mji ambao mtu anaweza akakaa ndani na akapata huduma zake zote ndani na akafanya shughuli zake zote ndani. Pia kuna eneo ambalo tumetenga kwa ajili ya hospitali. Lakini pia kwa usalama wa watu wa eneo la Safari City tuna eneo pia la kituo cha polisi, lakini pia tuna eneo ambalo tumelitenga la kituo cha huduma cha fire. Lakini pia kama nilivyosema awali, mradi wa Safari City umelenga kuwagusa watu wa vipato tofauti tofauti. Pia tuna maeneo ya stendi za haisi tumeyatenga kwamba lengo ni mji utakapokaa baadaye sawasawa. Kuna watu tunaamini kutakuwa kuna watu ambao wanatumia usafiri wa umma, yani haisi, kuna watu wenye usafiri binafsi, basi hata yule anayetumia usafiri wa umma asipate shida kwenda kutafuta gari mbali, gari zitafika mpaka eneo letu hili la mji wa Safari City. Lakini pia ndani ya Safari City tuna maeneo ya michezo, michezo mbalimbali, kwamba sio kwamba tu kuishi, lakini pia kuna muda labda kufanya mazoezi kwa ajili ya afya, lakini watoto pia wapate sehemu za kucheza. Ila pia tumetenga maeneo kwa ajili ya ukijani, tunasema open space. Na kwa kulizingatia hili, eneo kubwa la mji wa Safari City tumechukua 10% ya eneo lote la mji wetu tumeliweka kwa ajili ya maeneo ya wazi, yani open space, ambapo ni maeneo yanaweza yakapandwa miti, kukatengenezwa garden, lakini pia kukawa ni sehemu ya kurefresh. Napenda kuwatahadharisha wananchi, maana kumekuwa na hili wimbi la madalali, wamekuwa wakiuza viwanja kwa udanganyifu, hasa vile ambavyo viko pembezoni ya mji wa Safari City. Wanawauzia watu wakiwadanganya kwamba ni viwanja ambavyo viko kwenye mradi wa Safari City. Shirika la Nyumba halina madalali katika uuzaji wake wa viwanja, hivyo tunawashauri wananchi, unapohitaji kiwanja katika mradi wa Safari City, fika ofisi yoyote ile ya Shirika la Nyumba iliyoko karibu na wewe, ama unaweza ukafika ofisi zetu za makao makuu zilizoko Dodoma, au unaweza ukatupata kupitia mitandao yetu ya kijamii. Unaweza ukatupata kupitia website yetu ambayo ni www.nhc.co.tz. Ningependa kuwashauri wananchi kuichangamkia fursa ya katika mradi wa Safari City, maana viwanja vinaelekea kuisha. Kwa hiyo muda ni sasa, usisubirie baadaye ukaja kujilaumu, maana mji wa Safari City ni mji ambao tunauona kwamba utakuwa ni mji ambao sio wa mchezo, ni mji ambao utakuwa unavutia sana huko mbeleni. Lakini pia ni washauri, utakapowekeza kwenye mji wa Safari City, tofauti na miji mingine, una fursa kubwa ya kuwa kwenye mji kwanza uliopangika vizuri, lakini una uhakika wa usalama wa eneo lako, yani kwamba ina maana una hati yako mkononi, sio kwamba tu kiwanja umepimiwa hivi hivi hujui mmeuziwa watu wangapi, lakini ndani ya Safari City kiwanja kimoja atauziwa mtu mmoja. Utakuwa na uhakika wa hati yako, lakini utakuwa na uhakika wa huduma mbalimbali kama huduma ya maji na ni ya uhakika ndani ya mji wa Safari City, lakini barabara kama ambavyo unaona ni barabara ambazo zinapitika kwa nyakati zote, lakini pia huduma ya umeme na yenyewe ni huduma ambayo ipo site, sio kwamba unanunua kiwanja unaanza kuangalia umeme nivute sijui nguzo 2 3 5 kutokea kule mpaka nilete hapa. Hapana, Safari City nguzo zimepita kabisa barabarani kama inavyoonekana. Unachukua umeme unaingiza kwako, unachukua maji unaingiza kwako. Kwa karibuni sana Safari City, next generation living.
Tazama, upo kwenye lango la urithi wa dunia na hifadhi za kimataifa. Panda mlima Meru na jionee mandhari ya kuvutia na maporomoko ya Tululusia. Safiri nasi mpaka katikati ya jiji la kitalii. Hii ni Arusha. Hapa nakutana na mradi wa kisasa uliopangiliwa vizuri. Ni Safari City Arusha. NHC inaendelea na punguzo kubwa lao la 40% kwenye bei ya viwanja inavyouza kwa matumizi mbalimbali. Mradi wa Safari City ulio karibu kabisa na uwanja wa ndege wa Arusha na unaopitiwa na barabara ya kimataifa ya Afrika Mashariki umesheheni huduma zote muhimu. Usichelewe, miliki kiwanja chako sasa kwa kulipia kidogo kidogo kwa muda wa miaka 3 hadi 5 kwa angalau shilingi 130,000 kila mwezi. Usikubali kupitwa. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0758 22 32 40, barua pepe sales@nhc.co.tz, tovuti au kupitia mitandao ya kijamii au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Kwa majina naitwa Prince Harry Moshi. Kwa mara ya kwanza kusikia kuhusu mradi wa Safari City ilikuwa nyumbani, kwa naangalia kipindi cha Maisha ni Nyumba kupitia channel ya TBC. Kwa taarifa zozote za ziada kuhusiana na mradi wa Safari City nimekuwa nikizipata kutoka kwa afisa mauzo ambaye yuko hapa hapa Arusha. Mimi ni mmoja wa watu ambao nimeshanunua kiwanja Safari City Na sasa hivi nimeshaanza ujenzi na niko kwenye stages za mwisho kabisa za kumalizia ujenzi, ambao Mungu akinibariki mwezi huu nitakuwa nimemaliza na ninamiliki kiwanja cha makazi. Kilichonivutia sana kwenye mradi wa Safari City kwanza ni nilivyoona ule mpangilio mzima wa ule mradi, vitu vitavyokuwepo pale, nikilivutia sana mimi kwenda kufuatilia zaidi kuhusu kule, na ndo nikaweza kufanikiwa kununua kiwanja kule. Sana sana pia kingine kilichonivutia kilikuwa ni mfumo wa malipo, ulikuwa ni mrahisi. Pia vijana wa mauzo wa kule walikuwa wako flexible, walikuwa saa yote anaweza akakuchukua akakupeleka kule akakuelekeza akakuonyesha kiwanja. Na cha mwisho kabisa upatikanaji wa hati baada ya wewe kulipa hela nzima ya kiwanja. Katika mradi wa Safari City nimenufaika kupata eneo zuri ambao sasa hivi nitakuwa namiliki nyumba kule ndani. Ukizingatia pia kuna taasisi nyingi za kiserikali ambazo pia zitakuwa zinamiliki nyumba za makazi na zingine zitakuwa zinamiliki ofisi, na kutakuwa ni sehemu nzuri sana ambayo kutakuwa kuna miradi mingi. Pia jinsi ulivyopangika ule mji ni sehemu ambayo itakuwa ni nzuri kwa watu kuishi na kufanya ishu zao binafsi. Nimeshawahi kulisikia tangazo la ofa kabambe la Safari City ambalo lawasaidia wanunuaji ama ambao wako interested kuwa na kiwanja kule waweze kulipa kwa utaratibu wa kila mwezi, na pia kuna down payment kwanza ambao mtu unalipa, alafu ndo unaweza ukawa ukaingia kulipa ile taratibu kwa muda wa miaka 3, ambayo ile inasaidia sana hata mtu ambaye pia anaweza kuwa na savings zake ikamsaidia akalipa taratibu na mwisho wa siku akawa amekuwa owner wa kile kiwanja. Ushauri wangu kwa Watanzania kuhusu mradi wa Safari City, watu wachangamkie fursa kwa haraka sana, kwa sababu ule mji utakuwa ni mji wa kujitegemea mzuri sana, watu tunasema ni satellite city. Pale ndani patakuwa kuna viwanda, patakuwa kuna viwanja vya michezo, kutakuwa kuna kila aina ya kitu, kutakuwa kuna malls, ma supermarket, watu watakuwa na biashara binafsi binafsi kama ni hardware, maduka ya kawaida ya rejareja, nyumba za watu za makazi. So ni vitu vingi sana. Watu mimi ningewashauri wapambane, waende wakaangalie kule jinsi kumeshaendelea sasa hivi. Ukicheki mimi tayari nimenufaika, nina nyumba tayari kule nimeshajenga, nina majirani pia wachache ambao wameshajenga. Safari City ikiwemo wenyewe wao wenyewe National Housing wameshajenga nyumba za mfano. So nawasihi sana wenzangu wakimbilie fursa wakanunue viwanja kule, na wengine pia wanaotaka kununua nyumba ambazo ziko tayari wafike ofisi za National Housing Arusha waweze kupata fursa hiyo.
Tazama, upo kwenye lango la urithi wa dunia na hifadhi za kimataifa. Panda mlima Meru na jionee mandhari ya kuvutia na maporomoko ya Tululusia. Safiri nasi mpaka katikati ya jiji la kitalii. Hii ni Arusha. Hapa nakutana na mradi wa kisasa uliopangiliwa vizuri. Ni Safari City Arusha. NHC inaendelea na punguzo kubwa lao la 40% kwenye bei ya viwanja inavyouza kwa matumizi mbalimbali. Mradi wa Safari City ulio karibu kabisa na uwanja wa ndege wa Arusha na unaopitiwa na barabara ya kimataifa ya Afrika Mashariki umesheheni huduma zote muhimu. Usichelewe, miliki kiwanja chako sasa kwa kulipia kidogo kidogo kwa muda wa miaka 3 hadi 5 kwa angalau shilingi 130,000 kila mwezi. Usikubali kupitwa. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0758 22 32 40, barua pepe sales@nhc.co.tz, tovuti au kupitia mitandao ya kijamii au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Na mtazamaji, na kufikia hapa ndio tumefika tamati ya kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba, kipindi kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Leo kipindi hiki tulikuwa katika jiji la Arusha, ambapo Shirika la Nyumba la Taifa katika mji wa Safari City limetoa fursa kwa wananchi, taasisi na makampuni mbalimbali kwa ajili ya kujipatia viwanja vya makazi, lakini pia majengo ya ofisi. Shukrani kwako kwa pamoja nasi. Tukualike kutane nasi juma lijalo. Kwa niaba ya direkta wangu William Bukulu, mimi ninayekuaga naitwa Domina Rwemanyila wa Shirika la Nyumba la Taifa.